Bajeti ya mfuko wa jimbo tumekuja na dawa. Mfuko wa kuchochea maendeleo ya jimbo umeongezewa shilingi bilioni 4.99 kutoka shilingi bilioni 11 ambayo imekaa hapo miaka mingi, waheshimiwa wabunge, iliyokuwa katika bajeti ya kuanzia mwaka wa fedha 2016 17 mpaka 21 22. Sasa hivi tunaipandisha kutoka bilioni 11 inakuwa bilioni 15.99 kwa mwaka wa fedha 22 23. Waheshimiwa wabunge, hii ni sawa na ongezeko la asilimia 45.36 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi. Mama Samia oye! Mheshimiwa Naibu Spika, mchango wa bima ya afya kwa waheshimiwa madiwani. Serikali ilianza kulipa posho za waheshimiwa madiwani kwa mwaka wa fedha 21 22 ambapo mchango wa bima ya afya haukujumuishwa kwenye posho hizo. Kwa mwaka wa fedha 22 23 serikali imetenga fedha ya kuchangia mchango wa mwajiri kwa ajili ya waheshimiwa madiwani shilingi milioni 607.57. Mheshimiwa Naibu Spika, kuimarisha usalama na usimamizi wa shughuli za serikali. Ofisi za wakuu wa wilaya zimeongezewa fedha za matumizi mengineyo kutoka shilingi bilioni 17.13 hadi shilingi bilioni 26.68, sawa na ongezeko la shilingi bilioni 9.5 ambayo ni ongezeko la asilimia 55.75 kwa ajili ya kuwawezesha wakuu wa wilaya kusimamia usalama na utekelezaji wa shughuli za serikali katika maeneo yao. Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wabunge, ofisi za wakuu wa wilaya zilikuwa ziko ndogo na tunataka wasimamia maendeleo katika wilaya zetu. Kwa hiyo serikali tumewasikia waheshimiwa wabunge katika utetezi wa hili jambo. Mikoa imeongezewa fedha za uendeshaji wa vikao vya kamati za usalama vya mikoa kutoka shilingi milioni 416 hadi shilingi milioni 780, sawa na ongezeko la shilingi milioni 364. Mikoa 12 inayopakana na nchi jirani imetengewa jumla ya shilingi milioni 730 kwa ajili ya kuimarisha usalama mipakani. Mheshimiwa Naibu Spika, mapato ya ndani na uwezeshaji wananchi kiuchumi. Katika mwaka wa fedha 22/23 halmashauri zinakadiria kukusanya mapato ya ndani ya jumla ya shilingi trilioni 1.01 ikilinganishwa na trilioni bilioni 863.85 zilizoidhinishwa kwa mwaka wa fedha 21/22 ambayo ni ongezeko la shilingi bilioni 148.42 sawa na asilimia 17.18. Shilingi bilioni 394.8 zimetengwa kupitia mapato ya ndani ya halmashauri kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Kati ya fedha hizo, shilingi bilioni 75.98 ni mikopo ya asilimia 10 na shilingi bilioni 318.82 ni kwa ajili ya miradi mingine ya maendeleo. Mchanganuo wa matumizi ya shilingi bilioni 318.82 unapatikana katika aya 195 ya hotuba yangu. Shilingi bilioni 75.97 zinatokana na asilimia 10 ya mapato ya ndani ya halmashauri ambayo ni sehemu ya miradi ya maendeleo, zimetengwa kwa ajili ya mikopo ya vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wabunge, swala la asilimia 10 kwenye usimamizi ni eneo ambalo bunge lako tukufu limekuwa likielekeza ofisi ya Rais TAMISEMI kuja na mikakati ya kusimamia vyema. Mheshimiwa Naibu Spika, ofisi ya Rais TAMISEMI imeweka mikakati mbalimbali ili kuhakikisha mikopo hii inasimamiwa kwa ufanisi. Moja ya mikakati iliyowekwa ni kuweka kigezo cha utoaji wa mikopo, usimamizi wa matumizi ya mikopo hiyo pamoja na marejesho kuwa sehemu ya kuwapima wakurugenzi wa halmashauri, ambayo itafanyika kila robo mwaka na tathmini ya kina itafanyika mwisho wa mwaka. Mkakati mwingine ni matumizi ya mfumo wa kielektroniki utakaosaidia kuondoa changamoto katika ukopeshaji, usimamizi na urejeshaji wa mikopo. Hivyo itakuwa ni kazi ya wakurugenzi kuhakikisha mfumo unatumika ipasavyo na kuongeza ufanisi. Mheshimiwa Naibu Spika, sekta ya afya.